Roma bana, unajua tumeona ameachia kazi yake na Chidi Benz, nasikia harufu, kazi ambayo imekuwa na drama nyingi sana hapa katikati.
Yeah. Na kinanuka.
Ehe, lakini wakati Roma akiendelea kufanya vizuri na wimbo wake na Chidi Benz, ghafla tumeona ameachia kazi nyingine na Maua Sama. Ushanielewa eh? Na nikaona pia kuna haja ya kupiga ya kuzungumza na Roma. Sasa hivi yuko zake State, yuko zake Marekani, lakini uzuri ni kwamba teknolojia bana ni uchawi mmoja wa hatari sana. Tumefanikiwa kumpata Roma na tumepiga naye story kuhusiana na wimbo wake huu mpya. Na ni kwa nini kwanza tuanze na Roma kwa sababu tupo naye. Ni kwa nini hii ngoma Celebrate ya kwako na Maua Sama umeiachia kipindi ambacho kazi yako na Chidi Benz inafanya poa sana, inaizungumzia nasikia harufu. Hiki kimesababishwa na nini Roma?
Wimbo kufanya vizuri hakumzuii msanii kutoa product nyingine. Watu wanataka more products, especially hiyo product ikiwa labda ina content tofauti, ina sounds tofauti, na hiyo ndo ilikuwa lengo. Mwaka jana niliahidi kwamba nafanya album na nimeshaikamilisha na nitaitoa album yangu, ila before sijatoa album, album yangu inaitwa Nipeni Maua Yangu. Hiyo ndo title ya album ambayo inatoka muda wote kuanzia sasa hivi tunavyoongea. So mwaka jana nilisema kabla sijaitoa hiyo album nitatanguliza miwa kadhaa iliyoko ndani ya album kama kuitambulisha, then itakuja kutoka album. So mua wa kwanza ulikuwa ndo Nipeni Maua Yangu, niliutoa wimbo mwaka jana na ndo wimbo unaobeba title of the album. Then nikatoa wimbo unaitwa Mimi ni Nani, alafu mwaka huu nimetoa Nasikia Harufu last week na Chidi Benz, Celebrate na Maua Sama. So far watu wamesikia miwa minne, na lengo sasa la kutoa Celebrate ni wiki iliyopita nimetoa wimbo ambao una mahadhi ama tuseme miondoko ya hip hop kuanzia beat, sound, wasanii. So najaribu kuwaonyesha watu kwamba albamu yangu Nipeni Maua Yangu ina taste tofauti, ina miwa tofauti, ina sound tofauti. Ukitaja Roma, msanii wa rap, kuna namna ambavyo watu wanajua niko ile Nasikia Harufu ndo Roma mwenyewe ambaye amejulikana toka mwanzo, the way anavyo sound, uchanaji, aina ya beat na vitu kama hivyo. Ukisikia Celebrate unaweza ukasikia sound tofauti, ukasikia uchanaji tofauti na content pia tofauti. So nimeitoa makusudi na ni kitu ambacho sio bahati mbaya, nilikiplani kwamba baada ya siku 7 kutoa Nasikia Harufu, wimbo wa Maua Sama utafuata. Then wimbo wa Maua Sama ukifuata, nimemaliza, kinachofuata hapo ni album. Kwa hiyo najaribu kuonyesha watu kwamba albamu yangu itakuwa ina sounds tofauti, ina taste tofauti, ina content tofauti. So kinachofuata hapa ni album ya Roma inaitwa Nipeni Maua Yangu. Ina miwa mingapi? Ina collaborations ngapi? Nyimbo gani na nyimbo gani? Hicho ni kitu ambacho anytime nitawaambia watu.
Ngoma yako imeenda vizuri sana mtaani, ngoma ipo, lakini vile vile pia imezua mazungumzo mengi, mabishano mengi, watu wakiwa wanaulizana, je, ni nani? Nani kamfunika? Chidi kamfunika Roma.
Kikiri kakara zako wewe zitakupoza, wacha we, wacha we, wacha we.
Kaza wewe zitakuponza, wacha we, wacha we, wacha. Umeona kwamba bwana Chidi kaua, watu wengine niache bwana, Roma ametisha. Wengine wote wametisha.
Mimi nimekutana na watu wengi wanabishana nikasimamishwa. JR samahani bwana. Hivi kati ya Roma na nani na Chidi Benz nani ametisha? Nikaona
Yamekuwa haya tena. Umeona? Kwa hiyo imezua gumzo. Na sasa Roma, kwa upande wako ni kwamba ulitegemea haya ambayo sasa hivi watu wanawashindanisha kwamba nani kamfunika mwenzake, au yamekuja tu kama surprise bwana Roma?
Au debate kuhusu nani amemfunika nani kwenye wimbo, ni debate ambayo haitaga kuja kuisha na ipogo tangu na tangu since back in the days, especially kwenye genre yetu ya hip hop, rap music ipo, na hii haijalishi wimbo na content gani, even love song. Kama unakumbuka Dhahabu Dully alivyompa Jos na Baisa verse, ilitokea kitu hiko hiko, watu lazima wapambanishe, huwezi kuzuia watu, ni kama kautamaduni tuko nako. So nimekasikia pia kwenye wimbo wangu mpya Nasikia Harufu, na comments nyingi zinasema Chidi Benz amkalisha Roma, Chidi Benz amua Roma, Chidi Benz amfunika Roma. Kwangu mimi kwanza nimependa kwa sababu ni title ambayo inanisaidia mimi kupush biashara yangu hii ya hii product yangu mpya. As I told you kwamba nafanya album, ni habari ambayo inaenda viral na inakuwa inanisaidia mimi kibiashara, tofauti na ingekuwa vice versa. Title ingekuwa Roma mfunika Chidi Benz, isingekuwa habari ambayo inauza sana kutokana na situations zilivyo Chidi na mambo kama haya. Kwa hiyo Chidi Benz amfunika Roma kwangu mimi nimechukulia positive, na nakumbuka a day napokea hii wimbo nasikia bwana Chidi amefanya chorus, sababu alianza kufanya chorus na plan ilikuwa tu afanye chorus. Tulivyoona amefanya chorus vizuri, tukaamua kumbless kwamba mfanya na verse kabisa, though yeye hakuwa msanii wa kwanza kabisa kumtaka afanye huu wimbo. Akaua, na nilivyotumiwa, nilivyosikiliza mimi nilipenda.
Na sikuwa na doubt yote kwamba Chidi bwana, mbona kama kaua, nibadilishe verse, nifanyeje? No, no. Na wimbo Imagine tumerekodi last year February tarehe 8 mwezi wa pili mwaka jana, na leo ni January, which means wimbo una mwaka na nimekaa nao. Ningekuwa naweza kubadilisha chochote, kufanya chochote kwa sababu ni wimbo wangu, lakini mimi niliona tumebalance. Chidi napenda ana heavy vocal, sauti nene, afu ana maflow makali. Mimi najiamini sana kwenye pen, nikishika kalamu na maneno ambayo yatakufanya hata ukinunua gari lako uliandike nyuma hivyo, uweke WhatsApp status, Twitter na kama huko. So sio kitu ambacho kimeni surprise. Nilisikia nikapenda alichokifanya au na nikajua kutokana na situation ambazo Chidi atakuwa nazo, labda muda mrefu hajafanya audio na video, ikitoka wimbo comments kama hizi zitakuwepo, lakini najua pia na kijiji changu cha watu ambao watasema Mkato pia amefanya vizuri, na I think ilikuwa iko hivyo, niko positive kabisa na hiyo situation. Hakuna ambacho kimeni surprise sana, vingi niliviplani na vimeenda vile vile, yani nimefanikiwa kama msanii kwamba nilitaka iwe ABCD na imekuwa hivyo kweli.
E bana, nimeona pia Maua Sama Bandago kwenye kazi ya Roma. Kabla tujamwacha Roma endelee na mitikasi zake huko ughaibuni, ngoja Roma kwanza tuliweke hili jambo sawa. Tuambie kuhusiana na Maua Sama, mshikaji wangu. Mara nyingi sana tunaona kazi nyingi za Roma, Rostam mnafanya na Maua. Kuna nini kati yenu?
Au kuhusu Sama, kwanza ni kweli Maua tuna miwa naye kadhaa, na sio tu Roma featuring Maua ama Maua featuring Roma, ni Rostam tushafanya naye miwa kadhaa na mingine mingi haijatoka. I hope itakuja kutoka mbeleni. Kwa nini yeye? Kwanza ana talent, napenda anachokifanya kwenye game na anaheshimu sana, lakini pia akaja kuwa mtu wangu wa karibu, najua tuko close, familia. Yani Sama ni mtu tunawasiliana mara kwa mara, tuna chat, tunapigiana simu, tunaweza tukaongea na simu masaa mawili, lisaa lizima, mara kwa mara. Na mimi mara nyingi naamini chemistry ya mtu A na mtu B ni vile ambavyo mnaweza mkawa close. So pia inakuwa rahisi nikimtumia Sama project, ni rahisi ya kurespond kwa wakati. Kimwambia Sama nenda studio ama producer namtuma aje kwako, ana respond. Sometimes inakuwa ni ngumu kwa wanamuziki wengine, unaweza ukatumia project asikujibu wiki 3, wiki 4, mwezi. So from there unaona chemistry haipo. So hata msanii wa hivyo ukija kufanya naye ngoma, anakuwa yale yale tu ya Dayna Nyange na Davido. Na anafanya nyimbo, msanii uliyefanya naye haposti. Ndo tafsiri ya chemistry. Chemistry haiishii tu studio. Chemistry inatakiwa iwe endelevu, kwamba collab anaibeba kama dude lake, analipush ambalo litamsaidia pia yeye kwenye show, anaongeza playlist. Naona wasanii wengi tunashindwaga kwenda na hiyo collab, mtu kama anamsusia msanii, na chemistry tunaidefine ni pale studio AB wakikutana. No, chemistry should be a process, kiwe kitu endelevu. So kwa Maua tunayo, as you can see tumefanya vitu vingi out of studio. Tunafanya nyimbo, tunaandaa show pamoja na tuna show hizo tumezifanya kwa pamoja. Anapush, nikiposti ana repost hivyo, yani anashare, mimi na share, anapambania kama ni kombe lake, na hiyo ndo chemistry. Kwa hiyo mtu wa hivyo kufanya naye kazi tena na tena inakuwa rahisi, inakuwa nzuri, tofauti na mwingineo anakususia kazi yako ama wewe unamsusia kazi yake, mnakuwa hamkutani katikati. So Maua ni she's a family, nampenda dada yangu, ana talent kubwa na tuna nyimbo nyingi hatujazitoa na tutakuja kuzitoa baadaye.